Habari gani wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 6 2023, ni Jumapili. Yaani tunaweza kusema ni mwisho wa wiki au ni kuelekea mwanzo wa wiki, ni weekend, mwisho wa weekend. Mi naomba nizungumze na nyinyi wapenzi watazamaji wa Haswa TV, hasa wewe unayeniangalia sasa hivi. Hivi weekend kwa upande wako unaitumiaje? Yaani Jumatatu ikiwa mwajiriwa, Jumatatu mpaka Ijumaa unaenda kazini, Jumamosi na Jumapili kwa upande wako unaitumiaje? Naomba unijibu. Kwa sababu nimeona watu wengi tunaichukulia poa sana siku ya weekend, yani Jumamosi na Jumapili. Hata kuanzia Ijumaa. Unajua Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo zipo maalum mimi ninavyoona. Ndio maana zikaitwa weekend kwa ajili ya mapumziko, kujua nini unafanya, kujitathmini wiki niliyofanya iliyopita Jumatatu hadi Ijumaa nimefanya nini. Lakini kitu cha kushangaza, wengi wetu siku ya weekend tunazichukulia poa sana, hatufanyi kitu kinachostahili. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja, hasa wewe unayeniangalia kupitia Haswa TV. Kwa nini Jumamosi yako na Jumapili yako isiwe ya kitofauti? Yaani ikawa unajua Jumamosi nitakuwa napumzika, mbali ya kuwa napumzika, lakini pia wapi naenda kupumzika? Kwa mfano kama Mafia. Mafia kuna sehemu nyingi nzuri, upepo mzuri, kama bweni, ukaenda kwenye mahoteli ambayo yapo fukweni, ukaburudika, hata kuangalia tu yale maji ya bahari. Unajua wenzetu ambao wengine walio nje ya kisiwa cha Mafia, ili uyaone maji ya bahari unalipia kiasi fulani cha pesa. Lakini Mafia tumebarikiwa uhuru na uwanja mpana. Ukiwa hupendi kama mambo ya bahari, kuna hata ukachagua kwenda kijiji fulani, labda ukaenda Marimbani kwa tarafa ya Kusini, ukaenda Usewe, Jimbo, yani ukatafuta sehemu ambayo imetulia. Kama una familia na familia yako, mkatoka nyumbani kwa cha yale mazingira Jumatatu hadi Ijumaa, kwa vile kila mtu anaingia kushoto na kulia. Leo Jumamosi, kesho Jumapili, ambayo ndo leo Jumapili tunaimalizia, mnafanya kitu fulani ambacho hata Jumatatu inapokuja kuanza, mnaanza Jumatatu iliyotulia, Jumatatu yenye bashasha, yenye nguvu, yani imetulia. Yani unafanya kazi Jumatatu ukiwa na mudi mpya. Lakini utakuta weekend, mtazamaji wangu wa Haswa TV, utakuta weekend labda kwa upande wako Jumamosi umelala nyumbani, umefua. Jumamosi sio kwa ajili ya kufua na Jumapili sio kwa ajili ya kupasi nguo za Jumatatu. Kupasi kupo, kufua kupo. Wewe unarudi kazini, tenga muda, unarudi saa 9, tenga muda, hata kama Jumatatu kwenye saa 9 fua, anika nguo zako. Sio unasubiri Ijumaa narudi kazini mapema nitafua, Jumamosi nitamalizia nguo zingine nitafua. Hapana. Tunafanya kazi ngumu. Tunafanya kazi ngumu ambazo zinatufikirisha ubongo, unafanya kazi unachakata mpaka visivyochakatwa. Halafu kwa nini hatuweki Jumamosi na Jumapili zikawa siku za kujifariji? Kipato unachopata rafiki yangu, mimi niwaambie siri moja. Pesa ikiwa thamani yoyote unayoipata sasa unayoiandaa, kama nyumbani kwako umenunua masofa mazuri, umenunua TV kubwa ili waone watu kwa upana, una kitanda kikali, godoro lenye pesa, mashuka mazuri, umematch na mapazia, niwaambie kitu kimoja. Yaani unachokitumia sasa ndio cha kwako. Umepata 2000, ukachukua 1000 ukanunua wali ukala, 1000 ukaweka kwenye akaunti. My dear, siku hizi maisha mafupi. Simaanishi tufanye starehe nini, lakini tuwe na kawaida ya kujipongeza sisi kwa ule umaridadi na ushupavu tunaofanya kazi ngumu iwe nyepesi. Mimi naamini hakuna kazi nyepesi, kila kazi ina changamoto zake, inakuumizana kwake kichwa. Panga muda na muda wenyewe kati ya Jumamosi na Jumapili.
Tafuta sehemu, hata useme Jumamosi utapumzika nyumbani tu, hata Jumapili panga ukuo unaenda mahala kuhakikisha akili yako unairudisha na kujipongeza, nimefanya kazi kubwa na ukubwa wa hii kazi, kwa hiyo lazima nijipongeze. Sio unasubiri kupongezwa, my dear. My dear mtazamaji wangu wa Haswa TV, kama unasubiri kupongezwa, siku hizi watu maua wanatoa wanaweka kwenye kaburi. Ukisha ukifa uko chini, wanakuja wanaweka maua juu ya kaburi. Wanasema oh, Haswa TV Hadija Waziri tunampenda, tulikuwa anafanya kazi kwa bidii, kila kijiji anaenda, kila yani hawakupi ukiwa mzima na afya njema. Wachache sana ambao wanatoa hayo maua, na siku hizi sijui kama bado wapo. Maua wanatoa siku ya kufa. Sasa mimi niwaambie tu, hakikisha maua unajipa mwenyewe. Yaani kama uko single, kama mimi hapo uko single, unaishi ghetto, maisha yako mwenyewe unajua, ukisonga ugali ukila umeshiba, haukupika unaenda kununua chips unakula. My dear, nakwambiaje? Hakikisha unajipongeza. Weekend nenda Mafia Lodge, nenda kwa Meremeta, nenda wewe, tafuta hoteli yoyote, ongea nao na 10,000 yangu mimi hapa. Na imani ukienda kwa Kivulini na 10,000 yako unakula vizuri. Ukienda Butiama na 10,000 yako unakula vizuri. Ukienda Maisara na 10,000 yako, hoteli yoyote kwa Mafia hakujawa na kiasi hicho kwamba wewe ukasema na 10,000 yako basi ukaacha ukaogelea ukafanya vitu vizuri. Hakikisheni kama upo single, na sasa hivi naongea na masingle, kama upo single hakikisha unakuwa single matata, sio unakuwa single mtata. Yaani single wewe mtata mtata uelewe. Ndio maana visirani, unajua watazamaji wangu wa Haswa TV siku hizi, ndio maana visirani vingi. Mtu yaani kaamka na kisirani anakuambia basi tu wewe umenuna nini, basi tu leo sijielewi. Jumatatu mpaka Jumapili yeye yupo kwenye mimi sijielewi tu, yani sijanuna wewe huja nini? Furahi. Wewe ukitoka nje hakikisha tabasamu usoni, unaliweka tabasamu lako, unayemjua usiyemjua we cheka, muwekee tabasamu kama una shida zako nyumbani. Lakini kitu kikubwa nataka kukisema, hakikisha Jumamosi na Jumapili unazitumia vizuri. Kwa mfano mimi Jumamosi na Jumapili na hakikisha natafuta sehemu wanaonijua wananijua vizuri. Nyinyi wengine mnaniona tu, kuna watu wananijua mimi. Nahakikisha Jumamosi au Jumapili katika siku moja hapa, na mara nyingi zinakuwa zote, yaani Jumamosi na Jumapili zote, nikiwa sina tukio maalum. Yaani kwanza ratiba yangu nishaiweka. Wewe ukija na tukio lako ambalo sio maalum sana, wewe unipati, kwa sababu najua nafanya kazi ngumu, changamoto nyingi, mara unaenda kwa watu wanakutolea jeuri tu. Hakikisha unajipongeza. Mimi najipongeza mwenyewe. Nyinyi wenye maua yangu ambao hamtaki kunigaia, maidia, mimi maua yangu nishajipa na naendelea kujipa kila siku. Nyinyi mnaosubiri kupewa maua mnafeli sana. Na afu kitu chengine, tuwe tunamwamini Mungu. Hizi weekend siku hizi tunaona maisha yamebadilika sana. Sio tena tunatumia weekend tulikokuwa nimesema tuhakikishe Jumamosi na Jumapili na kwa siku ya furaha, siku ya amani. Tuhakikishe tunakuwa na imani na Mungu. Kila mtu na imani yake. Kuna watu ukienda huko jamani, sasa hivi ukisema uende beach huko, kuna baadhi ya sehemu ukifika tafikiri sio Mafia. Yaani heka heka zinazofanyika unafanya unaona inawezekana ndio wengine inakuwa sababu ya kutoenda kwa sababu anaona hata mazingira pia sio mazuri. Lakini mimi niwaambie, hakikisha unaishi kwa imani yako. Maisha ni mafupi haya. Wewe jichengechenge, jione kama unaota kama mti. Hii miti, hata miti yenyewe inaota pia ina mwisho wake. Mara inapasuliwa mbao, mara inakatwa tu, barabara inapanua barabara, mtu anajenga anapanua kiwanja chake. Tuhakikishe tunaishi kwa kuamini Mungu. Mimi nisiongee sana leo, weekend ya leo nilibidi tu nimeona kwa nini nisizungumze na wapenzi watazamaji wangu wa Haswa TV kuhusiana nachowaomba, hakikisheni mnaishi kwenye tabasamu, kwenye tabasamu. Yaani wewe unakuwa, kwa sisi Waislamu tabasamu ni sadaka. Hauna pesa kutoa nani sadaka, toa tabasamu, muonyeshe tabasamu kila mtu bila kujali dini yake, bila kujali imani yake, bila kujali alichokivaa.
Kwa hiyo hakikisheni weekend mnaitumia vizuri. Mimi Jumapili yangu ya leo sina la ziada. Kwaherini, tuendelee kuangalia Haswa TV, tutakuwa na kuwekea vipindi mbalimbali, mtafurahi, mtajifunza. Nawapenda sana.